Speak.
Mwana Zamakuti, nimerudi mtaa. Langu lengo likiwa kukupa ushauri. Katika maisha ya binadamu, mara nyingi huwa tunatangamana na nyakati mbili kuu. Kuna nyakati za furaha pia na nyakati za huzuni. Kila mwanadamu ana namna yake ya kuzipokea hizi nyakati. Wapo wanaokata tamaa wakati wa huzuni na kuyafuata yale ambayo yatawafanya kuwa na huzuni daima. Vilevile wapo wanaotumia vibaya nyakati za furaha na hatimaye kuingia kwenye huzuni. Hao wote ni binadamu. Kumbuka kuna mambo yanapaswa kufanywa ili kukabiliana na kipindi cha huzuni. Amini kuwa hakuna magumu yanayokuja bila sababu, yana dhumuni maalum kwa maisha yako. Hivyo basi, yasiwe kikwazo cha kukatisha ndoto ulio nayo ya kusonga mbele. Fahamu kuwa dawa ya changamoto ni kutumia changamoto yenyewe kama mawe ya kujenga daraja itakalokuvusha upande wa pili. Kamwe siku zote hakuna mafanikio rahisi. Ukiona changamoto zimekuwa mingi, tambua mafanikio yapo karibu. Kutoka ulipo, inua miguu yako, piga hatua uyafikie. Fahamu kwamba giza la usiku linapokuwa nene, basi alfajiri yakaribia. Uvumilivu iwe silaha yako kuu, na usisahau kuwa na mtazamo chanya kwa kila ulitendalo. Katika pambano hilo, usitangulize haiwezekani, maana kila jambo lawezekana kwa bidii, maarifa, uvumilivu na kujituma. Lakini unapofanikiwa, pambana na kuhakikisha kuwa hakuna kurudi nyuma. Na usisahau kujifunza kwa waliofanikiwa. Zaidi ya hayo, tuiogope korona na sigareti. Serikali ina siri kali, tusiingie kaburini kwa kiburi. Serikali ina siri kali.